Chalewa ikiwa ni kona ya kwanza katika mchezo huu. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda, ile jaza ndani. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Simba moja.
Ni kona kuelekezwa Fountain Gate. Kona maridadi wekwa kwenye kamba, Mtibwa wanatangulia. Moja kati ya washambuliaji hatari sana kwa mipira ya vichwa, aliangalia pale pale aliposimama mlinda mlango.
Tale zungusha ule mpira juu kwenye nafasi ya Joshua Mutale Budo, in swing kona ile. Chamou Karaboue, macho yote yakiwa wazi, anatazama mpira ulipotoka.
Haya, anamiminwa kona ndani kule katika nafasi. Oh, wow! Ni Celeste Koma Magic. Huyu ni Kamara mwingine kwenye wakati mgumu. Ameucheza mpira kwa kichwa moja kwa moja. Lassine Kouma.
Saleh Karabaka anaiweka ndani kule nafasi 50-50 kule nafasi kule kule, weka ndani kule, yes! JKT Tanzania, namna ambavyo ilipigwa pasi moja hivi ya 50-50 wakajichanganya wenyewe kwa wenyewe. Hiyo hapo.
Pigo na mwendo. Mtu anaingiza ndani kule, anagonga kichwa kile, anaweka mpira ndani ya nyavu. Jafari Kibaya, mtu mbaya. Ndani ni Yanga. Baraka Shabani Mtui akapiga mpira ule wa free kick. Ukamkuta mtu mbaya Jafari Kibaya.
Pacome Zouzoua jaribu kuficha mpira, bado yuko kwake Pacome. Abuya nyanyuliwa tena cross kwenye nafasi Dube! Wameomba, wamebisha hodi, sasa wanafunguliwa. Cross ile imetoka na inakwenda kutoka kwenye utosi wa mwana mfalme Prince Dube. Bado yuko na mpira Eli, aingiza cross tena kwenye nafasi, anakwenda kuweka header. Wilson Nangu, Elie Mpanzu aliweka ile cross na ikamkuta Wilson Nangu, diving header kuwapa Simba bao la kusawazisha. Faisal kwenda kuzungusha ule mpira juu kwenye nafasi ile unapita. Sopu ananyanyua tena mpira ndani kwa gonga header ile mpira ambao anakwenda ndani. Kona ilipita kwenda upande mwingine. Abdul Suleiman Sopu akampimia Nasol Sadun na akaenda juu kujaza header. Azam FC wanaitumia vyema nafasi hiyo.
Wanaingiza ndani huku, gonga kichwa kile, cheza na gonga mwamba, anaweka ndani ya nyavu, ni goli, wanatangulia Azam FC dakika 42. Sopu akaunyanyua ndani, ukagonga kichwa kule na Imidi, ukagonga mwamba, ukamkuta Feitoto. Yeye hakuwa na shida na mwamba, mwamba wa nini wakati nyavu anaziona. Yeye akaweka kwenye nyavu.